Aliposema Mtume la yanzuru, inna Allaha la yanzuru, haimaanishi kuwa Mwenyezi Mungu vitu vingine vinampita ama vinaghibu katika hadhara yake jalla wa ala. Wa indama qala sallallahu alaihi wasallam walakin yanzur, na wakati Mtume aliposema lakini Mwenyezi Mungu angalia, la yani intibahillah subhanahu wa ta'ala lihadhi ashya, haimaanishi tu kwa Mwenyezi Mungu yeye tu yuko alert kwa kuangalia tu nyoyo za watu, nyoyo za viumbe, la, haimaanishi hivyo. Lakini inamaanisha adami nadhar, kukosa kuangalia almaqsudu bihi, kinachokusudiwa, adami alqabul, Mwenyezi Mungu hakubali, wa adami alitibar, na kukosa kuzingatiwa vile vitu, inda almuhasaba, wakati wa kuhesabiwa. Wanadhuru, na Mwenyezi Mungu yanzur, walakin yanzur, ile nadhur kule kuangalia, almaqsudu bihi, kinachokusudiwa, alqabul, ni kukubaliwa, ni Mwenyezi Mungu kukubali amali ya mja, wal i'tibar, na kuzingatiwa ile amali, inda almuhasaba, wakati wa kuhesabu. Ay anna Allah ta'ala idha arada an yaqbala, Mwenyezi Mungu akitaka kukubali amali ya moja, nadhara ila niyatihi alqalbi, Mwenyezi Mungu anaangalia katika nia yake ya moyo. Thumma idha arada an ya'tabirahu, Mwenyezi Mungu akitaka kuikubali na kuizingatia katika kuhesabu na kumhesabia yule mja, vile vile yanzuru ila hadha alamal, anaangalia hii kazi, hii amal, hiki kitendo, fi qalbi abdihi, angalia hiki kitendo katika moyo wa mja wake, akitenda kwa nia gani, afanya kwa ajili gani, ni nia gani umpelekea kufanya hiki kitendo. So kiangaliwa kutoka katika moyo wa huyu mja. Pamoja na kuwa kuna riwaya iliyokuja walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, Mwenyezi Mungu angalia nyoyo zenu na Mwenyezi Mungu angalia vitendo vyenu. Sasa hapa inaonyesha dhahir shahir kuwa Mwenyezi Mungu angalia masdar ya kitendo kutokamana na moyo wa mtu, ambapo ndiyo chimbuko kuu la nia, ndiyo chanzo cha nia, ndiyo mahala pa nia. Basi nazundukane mmoja kati ya sisi ambao tunafunga, tunamwabudu Mwenyezi Mungu, kujua kuwa Mwenyezi Mungu anaangalia nia zetu sana, na Mwenyezi Mungu anataka tumtakasie nia katika kila tunachokifanya, tufanye khalisatan liwajhillah, khasatan tukitaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka katika kile kitu ambacho unamfuturisha mkeo, kile unachowalisha watoto wako, ukitia nia tu unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si tu kuwa unawajibika kufanya kuwa ni lazima ulishe mkeo, umfuturishe mkeo, umfuturishe watoto wako, lakini ukighairi kidogo kati ya nia kuwa wafanya haya yote hutaki ila ni kumridhisha Mwenyezi Mungu, fahiya sadaqa, hiyo yote inazingatiwa na kuhesabiwa na kuingia kwa mizani yako kuwa ni sadaka, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallam, chochote utakachokijalia katika kinywa cha mkeo kwa nia mukhlisu lillah, hiyo itakuwa ni sadaka kwako wewe. Basi zundukana an-nadhuru ila al-amal, kuangalia zitendo na vitendo. La yakunu nadhra mujarradan, haiwi tu kuangalia tu basi, walakin yakunu nadharu mashrut, inakuwa ni kuangalia ambako kuna sharti, kunazingatiwa, kuna sharti zake dhahira ambazo ziko wazi. Kasalati almusalli, kama sala ya mwenye kuswali. Je, ametekeleza visomo vya ile suratul Fatiha? Je, ametimiza rukuu? Je, ametimiza zile sujud? Fa idha kana annahu kad ahsana alqiraa, akiwa amesoma vizuri, ametimiza rukuu, ametimiza sujudu, la hadha la yani anna salatahu tu'tabar, hapa haimaanishi kuwa swala yake itazingatiwa wakati wa kuhesabiwa, kabla an yundhar, kabla ya kuangaliwa, yundhar ila nia, kabla ya kuangalia nia yake, mpaka ije kuangaliwa nia ya huyu mja, licha ya kuwa ametimiza rukuu, ametimiza sujudu, ametimiza kiraa, Lakini iangaliwa kwanza nia kabla ya kuangalia na kuangaziwa utimizo wa hivi vote na usawa wa hivi vingine, nia kwanza yatangulia. Fi qalbi, katika moyo wake, tijaha sala, wakati anapoelekea ile swala. Kwa nini anaenda kuswali? Yes, ametimiza rukuu, ametimiza sujud, ametimiza kisomo, lakini ni yake kwenda kuswali ni lillahi ama ni ria annas, ataka kuonyesha watu, ataka wamuone naye yuko katika swafu, ataka aonekane kuwa amevaa kanzu na mikofia ameingia msikitini. La, mpaka nia iangaliwe.